Mioyo yao, anawahudumia watu sawasawa na namna ambavyo wamefungua nafsi zao na mioyo yao. Hey, Jesus. Tio, tio. Oh. Ai, ai, ai. Vijana wenu watapata maono, wamngojee Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watapaa kama tai. Anayefungua nafsi yake, kuna nguvu ya kumpaisha, kumpaisha kiuchumi, kumpaisha kibiashara, kumpaisha kimaisha yake. Yes, rabo, yes, rabo ya papa Jesus. Tia, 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 ina mikono juu sana ya rabo shapa. Yes, yes, yes. Ramandarabo shakaparabo yapa iketere mama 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 rina mama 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 mama. Kila magonjwa, vifungo vilivyokaa ndani yako, kila aina ya magumu yaliyekaa, achilia roho aifungue maisha yako leo, aifungue nafsi yako leo. Jesus, ndio. Ai, ai, ai. Angalia uwezo huu unatembea ndani ya kijana huyu. Angalia utaada neema hii inavyotembea kwake. Angalia uvuvio unavyotembea ndani yake. Angalia Bwana atakuheshimisha, ataigeuza maisha yako, atakutoa kwenye hali ya unyonge, atakutoa kwenye hali ya ukawaida. Imebaki dakika 2 tu. Aliyehitaji kupokea hii atapokea. Hizo dakika 2 zilizobaki, uwezesho unatembea hapa yakaporobo shapa. Yes. Usiangalie jirani yako wewe, jihudumie mwenyewe. Acha roho akuhudumie, acha roho akuhudumie, acha roho akuhudumie. Jesus. Yaterebo. Anirabo. Irabo. Antiramamanirabo. Ai. Naona kuna mtu hapa anashindwa kujizuia. Kuna mafuta mapya Roho Mungu anataka yachilie kwako. Hayo ni mafuta mapya kijana wangu, mafuta mapya mwanangu, hayo ndiyo mafuta mapya. Hatua ya kimungu inahitaji uweza mpya, ujazo upya, uvuvio upya, neema mpya. Hayo ndiyo ya uwezesho, uvuvio mpya. Jesus. Tifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo. Natabiri mwezi mpya juu ya maisha yako, neema ya mwezi wa tano, neema ya ushindi itembee juu yako mwezi huu, uwezesho tembee juu yako mwezi huu. Natabiri mwezi wa kugeuzwa, mwezi wa kujaza upya, mwezi wa uwezesho mpya, mwezi wa neema mpya, rapoko shakapa, mwezi wa kujaza upya. Jesus.
You, Lord. Thank you, Jesus. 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 Ndio. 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 Kuna nguvu Mungu ameiweka kwenye mikono yako, lakini adui aliiba ile nguvu ya mikono yako. Kuna vitu navifanya vinaishia njiani, kuna vitu navifanya haviendi. Mafuta ya Roho huwa ndo inainuaga upya tena. Ni wewe mwenyewe muruhusu Roho mafuta yake ikuvuvia upya, ikuinua tena. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nani anamshukuru Mungu ukiwa unapigia Yesu makofi, huku ukishukuru kwa kuomba ukipiga makofi? Hautakuwa mwezi wa laana kwako, haitakuwa mwezi wa ugumu kwako, haitakuwa mwezi wa tabu kwako, haitakuwa mwezi wa magonjwa kwako, haitakuwa mwezi wa shida kwako, haitakuwa mwezi wa mauti kwako. Sioni watu wanamshukuru kwa kupiga makofi. Haitakuwa mwezi wa mateso kwako, haitakuwa mwezi wa aibu kwako, haitakuwa mwezi wa kushindwa tena, haitakuwa mwezi wa kuaibika, haitakuwa mwezi wa mabaya, haitakuwa mwezi wa kukataliwa, haitakuwa mwezi wa huzuni. Na achilia mwezi wa furaha na amani ndani ya nafsi yako, in the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sisikii makofi leja vigeregere. Naomba nisikie makofi leja vigeregere na shangwe. Nisikie makofi tena liyojaa vigeregere na shangwe. Barikiwa mwanangu, njoo njoo. Ines njoo. Panda huku juu. Huu ni mwezi wako. Huu ni mwezi wako. Palikuwepo na manabii na wajane wengi katika mji wa Sarepta, lakini Eliya alitumwa kwa mjane mmoja tu ambaye ni mjane yule wa Sarepta. Palikuwepo na wakoma wengi, lakini Elisha alitumwa kwa mkoma mmoja tu ambaye ni Naamani. Siku ya leo na mwezi wa leo wako wengi, lakini Mungu amekukusudia wewe ambao umekanyaga madhabahu hii, na uvuvio huu na nguvu hii na upako huu hautabaki kwako huu mwezi, hautabaki, utakubadilisha. We transfer you now, Jesus. We transfer for you now. Aibu yoyote ya maisha yako naiondoa, kila aina vifungo na viondoa, laachilia uwezesho mpya, laachilia nguvu mpya. Take it. Jesus. Utakuwa juu. Mwezi huu heshima ya Mungu inarejea kwenye familia yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja mpige Yesu makofi. Ongeza makofi tena. Wakati wa uwepo wa Mungu unapokuwa unaachiliwa kuwa mtu wa kiroho, acha mazoea ya ibada. Roho wa Mungu hajawahi kuzoelewa kamwe. Namna anavyokuja na jinsi anavyokuja, mpokee hivyo. Jitahidi sana uondoe hali ya kuzoea ibada. Kuna namna Mungu unajua unaweza ukakaa miaka 50 katika nyumba ya Mungu, lakini siku ambayo uliwadia siku moja tu, Mungu afanye juu yako. Let it today be your day in Jesus name. Mungu akubariki. Naomba tukakae, kaa, kaa tu. Mtakuwa mnanihudumia mkiwa huko. Naomba tukae wote, na kila unapokaa nitaomba uwe na daftari na kalamu. Nataka nifundishe. Na ninaomba utulivu, kae moja kwa moja, mtu awe na utulivu. Naomba utulivu uwepo, na tafadhali utulivu unapokuwepo uwe na daftari na kalamu, Na kama kuna mtu yuko nje aingie ndani. Mungu ana makusudi yake. Praise and worship, Mungu awabariki, mkakae pia wote. Kakaeni. Nitaomba unifuatilie vizuri, bado tupo kwenye mafundisho ya faida za Roho Mtakatifu. Leo nitakuwa kama sehemu ya tatu, na sijui kama kuna watu wanasaidiwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, na sijui kama kuna watu wanatamani kumpata Roho Mtakatifu. Yaani natamani tu nikueleze ya kwamba mafundisho haya ambayo tunafundisha ndio wewe, ndio Mkristo yeyote anatakiwa. Lakini kama bado hii ikikupita hii neema, Mungu awabariki watu wote ambao wameenda kwenye uinjilisti Ijumaa. Nitawaita mbeleni baadaye, nitawaita mbele. Kiongozi wenu Evans amepata emergency usiku wa leo, akavuka kwenda Sengerema, lakini kwa niaba yake nitawaita na kuannounce juu yenu niwabariki, na ambao nimewapa mwaliko kama wamekuja pia nitahusika na wao. Amen. Pigeni makofi. Ukinisikiliza utabarikiwa na Mungu atakusaidia. Amen. Somo letu ni faida za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Mkristo. Faida za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Mkristo. Natamani wanangu nifuatilie kwa makini sana na Mungu atakubariki. Napoongelea Mkristo ninaongelea Mkristo wa kiroho aliyeokoka, na napoongelea maisha ya Mkristo namaanisha maisha mama. Maisha mama ya Mkristo ni maisha ya kiroho. Hautafaulu kutengeneza maisha yako ya mwilini na kuyaweka sawa maisha yako ya mwilini kama maisha yako ya kiroho haijakuwa sawa. Changamoto zinapoanza kwenye maisha ya kiroho, na ndo changamoto na matatizo makubwa yanaibuka na kuinuka katika maisha ya mwilini. Sasa hapo ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Mkristo yoyote. Kazi ya Roho Mtakatifu, na ndipo tunaona faida za Roho Mtakatifu hapo. Iko hivi, tunapokuwa tumeokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa ni watoto tunayezaliwa kwa mara ya pili kwa njia ya kiroho. Mtu yoyote aliyeokoka lazima aelewe na afahamu ya kwamba ni mtu aliyezaliwa tena upya kwa mara ya pili, si kwa njia ya mwili bali ni kwa njia ya roho. Kwa hiyo mtu anayezaliwa, ina maana bila shaka huyo ni mchanga, ni mtoto. Anayezaliwa huyo ni mtoto, ni mchanga. Na kama unavyojua, unapokuwa na umri ya utoto, kuna vitu ambavyo hauwezi ukawa navyo kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Unapokuwa wewe ni mtoto mdogo, kuna aina ya maisha ambayo hauwezi ukawa nayo kwa sababu wewe ni mtoto bado. Na tukiangalia katika maisha ya kiroho, shetani siku zote huwa anashambulia watoto wachanga. Shetani siku zote huwa anashambulia watoto. Tunapokuwa watoto wachanga, lazima tuelewe ya kwamba Mashambulizi ya adui lazima yatatushambulia sana na hayawezi kupoa katika mashambulizi. Sababu kubwa ni nini? Utoto lazima awindwe. Adui anamuwinda mtoto ili aweze kumuua akiwa bado mtoto, asitimize kusudi lake au asitimize kile ambacho Mungu alichomkusudia kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo adui ana uwezo wa kuona kilichomo ndani ya mtoto na alichokibeba, atamani akue, kwa maana akikua atafaulisha kile ambacho kimo ndani yake. Akikua atafaulu kufika kwenye viwango vile ambavyo Mungu alimkusudia juu ya maisha yake. Kwa sababu hiyo ataanza kumuinda, kumshambulia akiwa bado mdogo, ili amteketeze na amwangamize akiwa bado mdogo. Maisha yetu ya kiroho, haijalishi tumeokoka tuna miaka mingapi, haijalishi kwenye wokovu na umri wa miaka mingapi. Unaweza ukaokoka una miaka 3, unaweza ukaokoka una miaka 4, lakini bado wewe ni mtoto katika hali ya kiroho. Unaweza ukaokoka una miaka 20 katika wokovu, lakini bado wewe ni mtoto mchanga katika hali ya kiroho. Na hii ndio tatizo kubwa ambalo tunakuwa nalo katika makanisa ya kiroho. Tunakuwa na idadi ya watu wengi, lakini katika hali ya kiroho bado ni watoto wachanga, bado hawajakuwa. Na mtoto yoyote hana uwezo wa kuvumilia mashambulizi. Mtoto akiwa bado mdogo, unaweza ukamfanya vyovyote unavyotaka, unaweza ukampiga. Kuna vitu ambavyo huwezi ukampa kwa sababu ya uchanga wake. Kuna vitu ambavyo huwezi ukamtendea kwa sababu ya uchanga wake. Na ndio maana kuna vitu unaweza ukatamani ufanye kwa mwanao, lakini kwa sababu ya utoto wake unamsubiria akue ndio umtendee. Siwezi nikamruhusu mwanangu Brian ama Brighton nianze kumilikisha simu muda huu. Na ndio maana wakati wanangu wakisoma walipokuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba, form 1, niliwaambia kanuni yangu mimi, hakuna ambaye atamiliki simu akiwa form 1. Utakapofaulu form 4, hapo ndipo nitakununulia simu, utamiliki simu. Lakini katika umri huu siwezi kukumilikisha simu. Ninakusubiria ukipita form 4 na ukavuka vizuri, hapo nitanunua simu kwa ajili yako. Nikiwa ninajua ya kwamba form 4 umekuwa matured, kuna vitu unavielewa, kuna vitu unajitambua, unaweza ukavihimili mwenyewe. Hapo ndipo nitakupa simu na uendelee. Kwa nini? Ilikuwa ni haki yangu nimpe simu, lakini sikuweza kumpa simu kwa sababu niliona bado ni mtoto mdogo. Kuna mashambulizi mengi ya adui anaweza akamshambulia kwenye simu na asiwezi kujihimili kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Na ndio maana leo hii kuna vitu tunavimuomba Mungu atubariki, lakini hatujapokea kwa sababu bado ni watoto wachanga katika roho. Yaani kiroho bado ni watoto, hatujakuwa katika hali ya kiroho. Mungu anaangalia na tuona hatujakuwa. Leo nisikilize vizuri sana. Naomba ili ulielewe sana. Unaweza kawa ni mtumishi, unaweza kawa ni nani, lakini haujakuwa kiroho. Bado kuna uchanga umo ndani yako. Bado kuna utoto umo ndani yako. Kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo huwezi ukawa navyo. Kuna vitu ambavyo huwezi ukavimiliki kwa sababu ya bado hujakuwa. Na ndio maana degree ya Mungu kumpa mtu vitu vya aina fulani, anasubiria ukuaji wake, anasubiria uwezo wake wa kukua. Amekuwa ana uwezo wa kuhimili kwa ulevo gani, kwa kiwango gani, ili niweze kumtendea au niweze kumpa vitu kama hivi. Utanielewa vizuri. Na ndio maana sasa Mkristo yoyote ili aweze kukua, na atoke kwenye uchanga wa kiroho akue awe mtu mzima katika hali ya kiroho ni pale tu ambapo atamruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yake ya kiroho. Mnisikilize vizuri, unaweza ukajaza Roho Mtakatifu lakini haumpi nafasi Roho Mtakatifu ya kuhudumia maisha yako ili uweze kukua. Unielewe vizuri sana. Unaweza ukajaza Roho Mtakatifu lakini bado haumpi nafasi Roho Mtakatifu ya kukuhudumia ili uweze kukua. Na ndio maana tuna namna ambavyo watu wengi tumekaa katika hali ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo hatujavikulia bado. Na Mungu akiangalia haya bado anaona huyu kuna aina fulani ya maisha siwezi nikayafanya kwake, kuna aina fulani ya vitu siwezi nikampa. Kwa hiyo tukianza kutambua Mkristo yeyote wa kiroho lazima aanze kujua ninamhitaji Roho Mtakatifu na nimpe nafasi katika moyo wangu ili aweze kunikuza, niweze kukua katika hali ya kiroho. Na nitakapokuwa katika hali ya kiroho, kuna vitu vingine hautaviomba kwa Mungu, atakuletea kwa sababu ameona umekuwa. Ai. Nani anaelewa hapa? Wakati Yesu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo, Ibilisi aliona neema ama nyota iliyomo ndani ya Kristo. Aliona nyota iliyomo ndani ya Yesu. Sema amen. Na ile nyota alipoiona, alitaka amuue akiwa bado mdogo. Akaanza kumshambulia akiwa bado mdogo. Mama yake na Yesu na baba yake na Yesu, na wao pia walielewa na walijua Yesu anatafutwa na kwa udogo wake anaweza akauliwa. Walimkimbiza huko na kule kuficha asiweze kuuliwa na Herode kwa sababu ya utoto na uchanga aliyekuwa nao. Wakati Yesu alipokuwa na akawa mtu mzima, hakuweza kumkimbia tena Herode. Nisikilizeni vizuri. Hakuweza kumkimbia tena Herode, maana tayari amekuwa amejaza Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yu ndani yake, yu juu yake. Akaelewa na akajua. Herode akatoa vitisho. Ukisoma Luka ile sura 13, hebu nifuatilie vizuri hapa, kwa maana nataka nifanye kitu. Luka ile sura ya 13 na ule mstari wa 32. Luka ile sura ya 13 na ule mstari wa 32. Biblia imeandikwa, akawaambia, tuanze 31. Saa ile Mafarisayo kadhaa wa kadhaa walimwenea wakimwambia, toka hapo uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. 32, Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamwambia yule mbweha. Akumuita tena Herode, ameshakuwa amejaa Roho, nguvu imesimama imara, aogopi vitisho tena vya Herode, aogopi maneno ya Herode. Hofu na uoga ulionayo wewe, kuna jinsi Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Angalia ukuaji wako katika Roho, usiangalie umri wako katika wokovu uliokoka. Anamwambia, ambieni yule mbweha, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho ninatoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Alipokuwa mtoto mchanga alikimbia kutoka Yerusalemu, akakimbia mpaka Misri, anamwogopa Herode asimuue. Alikimbia anaogopa.
Katoka Bethlehemu, mama yake anamficha, anamkimbiza. Kwa nini? Herode anataka kumuua. Alipokuwa akaongezeka katika kimo na kimo, katika roho. Alipoongezeka katika roho, uwezo wa Roho Mtakatifu ulipojaa ndani yake, hakumkimbia Herode tena. Hakumwogopa Herode tena. Akamwambia, ambieni yule mbweha. Matatizo ya Wakristo wengi na kutokubadilika katika hali ya kimaisha ni ukuaji wa kiroho ndani ya roho zao, kulingana jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ulivyompa nafasi. Utoto wa kiroho unamkimbiza Mkristo kwa changamoto yoyote, atatoka huku kwenda huku. Kutokukua katika roho kuna uwezo wa kumkimbiza Mkristo na aelewe anakimbia nini, kwa sababu Herode ameongea. Herode bado anakutafuta. Aliyekutafuta ukiwa umeokoka tu bado anakutafuta mpaka leo. Na hauwezi ukamshinda Herode kwa sababu umeokoka. Utamshinda Herode kwa uweza wa Roho Mtakatifu uliyejazwa, ndio itakupa nguvu ya kumshinda Herode wa maisha yako. Kama Yesu alimshinda Herode ni kwa sababu uvuvio, alikuwa amejaza Roho Mtakatifu akamshinda Herode. Anapewa taarifa, Herode anataka akuue. Kuna watu adui shetani anataka kuua maisha yao, anataka kuua hatima zao, anataka kuua kusudi lao juu ya maisha yao. Na Herode anyamanza, anakutafuta, anataka kuue. Mungu anaongea na mtu hapa. He want to kill you. Hautamkwepa Herode kwa sababu ya element ya wokovu. Utamkwepa Herode kwa sababu jinsi ambavyo umekuwa katika roho. Ujazo wa Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu uliomo ndani yako ndio itakuwa sababu ya kumkwepa Herode. Leo hii Herode ameharibu watoto wachanga katika Bwana, hawatulii. Hawana uwezo wa kuvumilia ama kusurvive mateso ama mavita ama majaribu au mapigo, majira na mapito wanayopitia, hawezi akavumilia, hawezi akasurvive. Mtoto mdogo hawezi akavumilia njaa. Mtoto mdogo hawezi akavumilia mateso. Atalia na atahangaika na hawezi kukimbia. Lakini mtu aliyekuwa hawezi akakimbia mateso na shida, huwa anasimama na kusonga mbele. Tatizo hili linawapata Wakristo wengi walio wamejiita wameokoka, ni kwa sababu tu hawajakuwa katika roho na hawajampa Roho Mtakatifu nafasi ili ahudumie maisha yao. Nisikilize vizuri sana. Paulo alilitambua hili sana. Na ndio maana Paulo wakati wote alikuwa anasema msio watoto wachanga, maana mtapelekwa huku na kule. Ukifungua Waefeso, hebu fungua Waefeso ile sura ya 4, tutaangalia vitu fulani hapa vya msingi. Natamani mtu mmoja Roho wa Mungu ampe hatua nyingine ili Bwana afanye kwa ajili yake. Ukinielewa leo Mungu atakubariki, sema amen. Waefeso ile sura ya 4. Na ule mstari wa 14, Biblia imeandikwa, ili tusiwe tena watoto wachanga. Ili tusiwe tena. Ina maana kuna wakati tulikuwa watoto wachanga. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa ila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ina maana anayeweza kudanganywa ni mtoto mdogo. Anayeweza kufuata upepo ni mtoto mdogo. Anaweza asijitambue, asijielewe ni mtoto mdogo. Mtoto mchanga anahangaika huku na huku na ajue anachokihangaikia ni kipi. Mtu yoyote anayetaka kupata muujiza mikubwa Na kutaka kupata uwezo mkubwa ni mtu anapambania kukua. Na ndio maana nina mwanangu ule mtoto wa nakaaga na mtafakari mpaka namuuliza mama yake, hivi Brighton utafikiria hata akajazaliwaga na mimi haka katoto? Yaani kako tofauti. Namwambia huwa kuna wakati kanakuja kanamwambia, baba, nataka na mimi niwe baba. Nataka niwe baba. Ha? Uwe baba, mama ananiita baba. Kanamfuata mama yake anamwambia, mama, nataka niwe baba. Kana akili ya kipekee. Kana namna ya tofauti. Ina maana uwezo wake kanatamani kakue. Akataki kuendelea kuwa katoto, kanataka kakue. Kiu ya Mkristo yoyote anapookoka anatakiwa atamani kukua. Tamani kukua. Tamani ukue kiroho. Kwa sababu haijalishi hata utange wapi na wapi, kuna vitu hautavipata kwa sababu wewe bado ni mtoto mchanga. Wewe bado ni mtoto. Nani ananielewa hapa? Bado wewe ni mchanga. Leo naomba unisikilize kwa makini. Uchanga wako wewe unafanya Mungu anakuona tu, anajisha huyu mtu vipi? Na ndio maana kuna vitu tunaviomba kwa Mungu, Mungu atende, anatuona bado wadogo, hatahimili hivi vitu. Utahimili huduma wewe? Utahimili magorofa? Utahimili gari ya kifahari? Utahimili ndoa? Na ndio maana kuna vitu vingine kabla mtu hajapata akuwe kwanza kiroho. Unajua kuna vitu ni haki yako. Mtoto yoyote wa kike ni haki yake kuolewa. Kijana wote wa kiume ni haki yake kuoa. Lakini ukiolewa ama ukioa kabla ya umri utaona shida ya ndoa. Utapata mateso mpaka uje ufike miaka 40 umeshasagana huko. Unaolewa na miaka 12. Unaolewa na miaka 13, unaenda wapi? Mpaka uje ukue. Kama si neema ya Mungu hamtakuwa pamoja tena. Sasa kuna vitu Mungu anaangalia huyu ni vya kwake, lakini bado hajakuwa, anahitaji akue kiroho. Nani ananielewa? Sema amen. Akishakuwa nitampa. Na hii ndio shida ya sisi wa Kristo, tunashindwa kupokea vile ambavyo Mungu ameviweka kwetu kwa sababu hatutafuti kukua. Bado ni watoto katika hali ya kiroho, hatujakuwa. Tunahangaika sana, hatutulii tukue. Kufikia utumishi tulitulia tukue. Tulipita huku na huku tukatulia tukue. Ukitulia ukakua, Mungu atakupa neema yani ya haraka. Tafuta kukua. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Nataka niongee hivi vizuri ili nitembee kwenye neema mahali ambako nataka nitembee na wewe leo. Na mimi naamini leo, today is your day. Sema amen. Unanivunja moyo. Nasema today is your day. Sema amen. Ai. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Watu wa Mungu, nielewe vizuri hii. Paulo anawaambia ndugu zake katika Bwana, kuna vitu vya kiroho nimeshindwa kuongea na nyinyi.
Kuna vitu vya kiroho nimeshindwa kuvifanya kwenu. Naomba leo nifuate vizuri. Kuna vitu vya kiroho nimeshindwa kuvitenda kwako, nimeshindwa kuvitenda kwenu. Kwa nini vya kiroho ameshindwa kuvitenda? Maana asili ya roho kuna maufunuo fulani ambao kama wewe si wa kiroho hautaelewa. Kuna mafundisho fulani ambayo kama haujakuwa kiroho hautaelewa. Kuna uvuvio fulani kama haujakuwa kiroho hautaelewa. Kuna mapito fulani, kuna nyakati fulani ambazo Mungu anaweza akakupitisha kabla, kama hujakuwa kiroho utakosea, utaharibu. Kuna jangwa ambayo Mungu anaweza akampitisha mtu, kama haujakuwa kiroho you never hautaelewa, utaharibikiwa. Mambo ya kiroho yanahitaji ukuaji, ukomavu wa kiroho. Na ndio maana tusiparamie vitu vya kiroho kama hujajipima na moyo wako hujakuwa. Paulo anasema ningeongea na nyinyi katika hali ya kiroho msingenielewa. Inamaanisha hivi, mtu aliye mchanga kiroho anatembea katika mawazo ya kimwili. Mtu aliye mchanga kiroho anatembea katika hali ya kimwili. Kuna vitu ataviishi, atavitenda, atavireact katika hali ya kimwili kwa sababu ya uchanga katika hali ya kiroho. Ubarikiwe uliyesema. Hebu mpige makofi. Hebu ongeza makofi zaidi ya hapo. Mungu aanze kukutumia leo. Na hii kuna jinsi ambavyo unaweza ukamseti mtu kwa namna hii, lakini anaenda hivi. Unamwelekeza kwa namna hii, anaenda hivi. Unamwambia huyu mambo ya kiroho kwake ni upuuzi. Mambo ya kiroho huyu hamna. Huyu acha tumpe mambo ya kimwili. Nisikilize vizuri. Na ndio maana Yesu alikuwa anahudumia watu kulingana na uwezo wao wa kiroho. Akiangalia hawa wanastahili mikate, sio neno, anawapa mikate. Nani ananielewa? Haleluya. Anawapa nini? Wapeni mikate. Walipokosa mikate hawakuhitaji kiroho, walimwacha. Matoke Samaria. Walimwacha, walikosa mambo ya kiroho, walikosa mambo ya kimwili, wakamwacha. Anaangalia huyu anahitaji nini, huyu kwa sababu nia yake ni hela, mpe hela. Huyu kwa sababu nia yake ni mavazi, mpe mavazi. Ukimwambia mambo ya kiroho aanze kuvumilia, kaa hawezi. Aanze kusubiria Mungu atende kwa majira yake, hawezi. Kwa sababu tu nia yake ni kula, mpe kula. Ananielewa? Mpige makofi. Wakati tulipomfuata sisi Kristo, tulipookoka, nia yetu ilikuwa ni jambo la kiroho. Unatamani ukae na baba yako akuongeleshe neno la kiroho. Ukipata fursa ya kukaa na baba yako wa kiroho, unaitumia kama nafasi ya wewe kujifunza, hautumii kama nafasi ya wewe kuwa mjuaji kwake. Unamwambia baba, aka kitabu vipi baba? Kwanza sisi tulikuwa na maisha ya hali ya fulani ya kiroho, mpaka upate kitabu cha baba yako na akuruhusu usome kitabu chake, sio, yani umfurahishe kwa namna fulani. Unapokaa na baba unatamani umwambie baba, baba unataka nifanye nini? Ili usikie neno kutoka kwake, mwanangu ubarikiwe. Baba ndiye anayebariki mtoto. Wewe unaponiambia mimi nibarikiwe au nibariki, unaniwish. You wish me happy, happy blessing. You don't bless me.
Anayebariki is me to bless you. Lipi unalolitenda litagusa moyo wa baba yako akubariki. Sasa tulikuwa ni watu ambao tunadila vitu vya kiroho. Nakumbuka siku moja kulikuwa kuna semina kanisani, mtumishi kutoka Kenya, kutoka Nairobi. Bahati mbaya nikachelewa kuja semina. Nilipofika semina nimechelewa, ibada imeisha, baba aliniambia maneno ya msingi sana. Akaniambia, Morris, kwa nini umechelewa? Nikamwambia baba, nilikuwa nikamwambia unakosea. Hautakiwi kukosa material. Ndio neno aliniambia. Hautakiwi kukosa material kwa sababu ninajua unaenda kuwa nani. Kwa ajili hiyo unahitaji uwe na material ya kiroho sana. Kwa nini uchelewe? Nikapiga magoti na muomba baba samahani kuchelewa. Ananiambia unahitaji material ya kiroho sana. Nilikuwa nikifika kanisani, najua baba yuko ofisini, siwezi kwenda tu, kuna vitu nitaanza kuvifanya, nitafuta futa kama ni wapi, nitafuta, nasikia Morris yuko hapo, muite. Nikifika pale nisikie mawili matatu ya kunikuza katika hali ya kiroho. Ananielewa sema amen. Tulitafuta kukua kiroho. Angalia, angalia. Unaweza kawa na watoto ambao yeye hatafuti kukua kiroho. Na ndio maana kama leo tunafaulu vitu fulani, si kwa sababu tuna uwezo wa kuwa na pesa, kuwa na vitu fulani. Ni ile neema ya kiroho ndio inatupa vitu fulani ambavyo tulivitafuta kwa gharama yoyote. Unatamani upate kitabu tu cha baba. Unatamani upate mahubiri ya baba. Kipindi cha nyuma CD nilijaza CD za mahubiri. Unatafuta ukue kiroho, utoke kwenye uchanga ukue. Maana swala la kiroho ni swala ambalo unahitaji ukue siku hadi siku. Maana mambo ya kiroho yanafunuliwa, ufunuo ni kila siku, ufunuo ni kila siku, na unahitaji ukue sana sana ili Mungu akutendee zaidi. Sikiliza vizuri. Paulo anamwambia, kwa sababu nilipowaona ya kwamba nyinyi hampo katika tabia mambo ya kiroho, sikuongea na nyinyi katika mambo ya kiroho. Maana mnachokitafuta nyinyi ni mwili. Mnatafuta tutende. Unajua, hebu niongee hivi. Hebu sema amen. Mkristo aliyeokoka miujiza ni haki yake. Hebu mgeukie mwenzio mwambie muujiza ni haki yako. Hebu yaani mshike mkono. I don't know this. Mshike mkono mwambie muujiza ni haki yako. Unajua muujiza si lazima utafute. Mungu mwenyewe anakutendea muujiza ili ufurahie utukufu wake. Yaani hauna haja kutafuta muujiza. Muujiza ni haki yako, Mungu akutendee ili uendelee kumfurahia Mungu. Lakini anachokitafuta Mungu kwako ni ukuaji katika roho yako. Mwambie mwenzie umekuwa, mgeukie, mshike mkono, mwambie umekuwa. Mwambie umekuwa. Mbona umshiki mkono, muulize, mwambie umekuwa. Oh my God. Mandirabu. Anakuambia jamaa amekuwa. Ubarikiwe Daudi kama umekuwa, mpige Yesu makofi. Kuna wakati tunaokoka, ulikuwa ukikwaza tu kidogo ushanuna, ushazira. Ukikwaza na mshirika mwenzio ushazira, unachukia. Nilipovuka hicho kiwango, mnisikize vizuri watu wa Mungu. Nilipovuka kiwango cha kuchukia mshirika kinikwaza nini, kikaingia kiwango cha kukwaza na baba yako mchungaji. Nani ananielewa? Baba anakukwaza alafu anakupa na adhabu. Nikuone mapema kanisani. Na huku unajua kuna kitu unajua baba hawezi kukwaza mtoto. Asili ya baba, baba hawezi akamkosea mtoto. Unafika mapema kanisani, anakuita kwa ajili ya majukumu. Ukifika mapema anakunyima wewe majukumu, anampa mtu mwingine.
Alafu anakuona utareact vipi? Baadaye baada ya kiisha anamwambia mwambie Morris alisubiri. Anaingia ofisini unamsubiri mpaka saa 11 anatuma mtu mwambie Morris aende, tutaonana Jumanne. Baba mimi msubiri. Msubiri tena. Unaondoka lakini una amani. Jumatatu unawahi mapema. Ukiwahi mapema anakupa tena mtihani mwingine. Unavuka. Niliwahi kutumwa na babangu kwenda kufanya huduma mahali, ninarudi tena kanikaripia, kwa nini uende? Baba si uniagiza wewe. Kwa nini ulienda? Baadaye akacheka, akapima. Unajua, mwambie mwenzio umekuwa. Tatizo la kubaki jangwani, tatizo la kubaki kwenye shida hiyo hiyo haitoki, ni kwa sababu ya ukuaji wako, haujakuwa katika hali ya kiroho. Ukiona upo kwenye changamoto muda mrefu, elewa kwamba haujakuwa. Ili utoke kwenye changamoto inayokutesa, unahitaji kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Andika neno hili kwa maana sana na kwa herufi kubwa. Ili uanze kutoka kwenye changamoto ambayo iko kwako, unatakiwa umpe Roho Mtakatifu nafasi. Naomba hapa sasa nisikie, nataka niongee vitu vya msingi. Level za kihuduma ama level za maisha ya kiroho zinaenda kulingana na jinsi ambavyo utakavyopakwa ama kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku katika maisha yako. Naomba hapo nielewe vizuri, nielewe vizuri. Tulipookoka kuna aina mafuta ya kiroho tulikuwa nayo. Tulipokuwa watumishi wa Mungu hatukutembea na mafuta ya ulokole wa wokovu ambayo tuliipata. Kuna jinsi Roho wa Mungu alitujaza tukiwa bado walokole wa kawaida. Tulipoingia kwenye kazi ya uongozi, kuna namna Roho wa Mungu alitujaza tena, akatupaka mafuta upya ili kusimama imara katika uongozi. Na tulipomhitaji Roho sana katika uongozi, akatupa vipawa vingi na vitu vingi sana. Tulipotoka katika level hiyo, tulipoingia kwenye level ya uchungaji, hatutembei na yale mafuta ya uongozi tena. Tunatembea na mafuta mengine ya uchungaji. Na nilipoanza kanisa chini ya mti, kuna uwezesho niliyokuwa nao, kuna mafuta niliyokuwa nao. Nilipotoka chini ya mti kwenda chini nyingine, kuna kiwango cha roho tena kilinipeleka pale. Nataka mtu anisikilize vizuri. Nilipotoka kwenye upangaji wa kanisa nikaingia kwenye upangaji wa kuwa na eneo letu binafsi la kwetu, kuna mafuta mapya tena niliwezeshwa ya kumiliki kiwanja cha kanisa. Nisikize vizuri. Sasa hapa iko hivi, naomba mnielewe. Hapa mimi siombi, maombi yangu mimi sasa hivi ni maombi ya aina mbili. Namwambia Mungu, naomba mafuta mapya, naomba uwezesho mpya, naomba neema mpya, kwa sababu nataka nitoke hapa niende level nyingine. Msikize vizuri. Nataka niende level nyingine kimaisha, niende level nyingine kihuduma, niende level ni kwa namna nyingine tofauti. Kuna vitu vitatu vya msingi na vikubwa sana nataka nivifanye, na huu mwaka nioneshe mwanga. Sasa kwa sababu nimeshaviweka tayari, nimepanga hichi hapa kwa swala la kanisa, hili hapa kwa swala la maisha yangu binafsi, hili hapa kwa swala la kihuduma. Na naona kwa hivi ninavyovitaka ni vitu vikubwa, nachotakiwa kufanya naanza kuomba level nyingine ya mafuta mapya. Asiyenielewa bado ni wa mwilini sana. Hebu sema amen. Natafuta level nyingine, namwambia Mungu naomba mafuta mapya ya kwenda kiwango hichi. Naomba neema mpya ya kwenda kiwango.
Niwezeshe to go to another level. Roho Mungu ndiye anitoe pale anipeleke kwenye another level. Kuna aina mafuta mapya nahitaji. Ndio maana Yesu wakati yule ambaye Herode anamwambia wewe nitakuua, anamwambia wewe ni mbweha, hawezi kaniua, nafanya huduma leo. Na ndio maana Herode aliyeshindwa kutuua tukiwa tumeanza chini ya mti, hawezi akatuua tumeshakuwa, ni mbweha tu kwa jina la Yesu. Hebu mtu mmoja sema amen, nielewe vizuri. Sema tena amen. Hebu nisikilize vizuri. Ukiona umekwama kwa muda mrefu kwenye jambo fulani la maisha yako, hautaki kuingia kwenye mikopo sana, hautakiwi kuhangaika, unahitaji mafuta mengine ya kutoe pale, unahitaji uwezesho mwingine kutoe pale, unahitaji level nyingine kutoe pale. Tafuta kujazwa kwa namna nyingine ili ikutoe kwenye ile hali ambayo ulionayo. Kuna watu leo hii wapo kwenye mapito magumu, wapo kwenye majaribu mazito na amebaki pale pale, hajatafuta mafuta mapya ya kumvusha pale. Mafuta mapya unayapata wapi? Unayapata ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa naomba unisikilize. Napoongelea Roho Mtakatifu, naongelea nafsi ya Mungu katika sehemu tatu. Nisikilize vizuri hapa. Napoongelea Roho Mtakatifu, naongelea nafsi ya Mungu katika sehemu tatu, kwa maana wako watatu wanashuhudia kufanya kazi. Kuna Mungu Roho ambaye ni Mungu Baba, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho na kuna Mungu Neno ambaye ni Yesu Kristo. Ina maana kuna Roho wa Mungu, kuna Roho Mtakatifu na kuna Yesu Kristo ambaye ni Neno. Mnisikilize vizuri. Unapoongelea Roho Mtakatifu, hiyo ni nafsi ya Mungu. Unapoongelea Roho Mtakatifu, unaongelea sauti ya Mungu ndani ya mtu wa ndani. Sikiliza vizuri. Unaongelea sauti ya Mungu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu huwa anakaa ndani ya mtu, anafanya kazi ndani ya mtu. Ukimpa nafasi katika maisha yako, anahudumia mtu wa ndani. Ile nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye kazi yake ni ndani. Ndio maana anaitwa sauti ya ndani ya Mungu. Ukiongelea Yesu, Yesu anafanya kazi nje ya mtu. Anafanya kazi nje ya mtu. Tunapoongelea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anafanya kazi juu yetu. Nataka nifafanue vizuri, utanielewa hapa. Anafanya kazi juu yetu. Anashuka, anakaa juu yetu, anatukava, anatufunika. Sasa ukitaka ukuaji wa mabadiliko wa maisha yako, lazima hizi nafsi tatu zifanye kazi vizuri kwenye maisha yako ya kiroho, ili zikupigishe hatua kwenye maisha yako ya kiroho. Na maisha yako ya kiroho ukipata hatua na ukakua, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako ya kimwili. Fungua Wakorinto wa kwanza, utanielewa vizuri hapa. Sema amen. Fungua Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 na ngapi ile? Ile sura ya 12. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Naomba nianze kusoma mstari ule wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waalifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mnisikilize vizuri hapa.
Mstari wa 4 ambao ndio pointi yangu inaanzia hapa. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Basi pana tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule. Inamaanisha Roho Mtakatifu ndiye anayechochea karama zilizomo ndani ya maisha ya mtu. Yaani yeye ndiye anayewezesha karama ndani ya Mkristo yoyote. Sasa unielewe vizuri. Karama ni nini? Karama ndiyo mtaji wa kanisa. Karama ndiyo mtaji wa mtumishi wa Mungu. Karama ndiyo mtaji wa mlokole. Niongee basi mlokole ama Mkristo. Mkristo ili maisha yake yao tofauti, anahitaji karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi juu ya maisha yake. Naanzia hapo nielewe. Unapomruhusu Roho Mtakatifu atawale ndani yako, achukue hatua ndani yako, anakusaidia kwanza kuwezesha vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye anavichochea. Na maisha ya mwanadamu hili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yake ni sababu ya kumtajirisha mtu huyo, ni sababu ya kumfanya huyo mtu atoke kuishi na watu wa kawaida, apae aishi na watu waheshimiwa. Kwa maana kipaji kinaweza kumfungulia mtu mlango na kumwingiza hata Ikulu na kumweka hata bungeni. Sasa Roho Mtakatifu ndo kazi yake. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Hebu niangalie. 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 Naomba niangalie. Niangalie. Hebu nipigie mkono, sema amen. Watu tunapokuwa tumeokoka huwa tunaokoka na vipawa tofauti. Tuna vipaji ambavyo vipaji ni ile asili ya uwezo wa Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Kuna watu wana vipaji vya kuimba. Haleluya. Kuna watu wana vipaji vya kuongea. Kuna watu wana vipaji vya kutoa. Kuna watu wana vipawa vya kushuhudia. Haleluya. Hiyo ni vipawa. Roho Mtakatifu anachochea vipawa vilivyomo ndani ya mtu ili vimpe nafasi katika wakuu. Sikiliza vizuri. Anachochea vipaji, narudia tena, anachochea vipawa vilivyomo ndani ya mtu ili vimpe nafasi katika maisha yake, vimkuze. Ndio Roho Mtakatifu kazi yake namba moja kwanza hiyo. Namba mbili, Roho Mtakatifu anatoa karama. Karama tutaziona humu, ziko karama kama 9. Haleluya. Sijui unaongea na watu hawa. Hebu pige makofi tuko pamoja. Nataka unisikilize. Niangalie vizuri. Roho Mtakatifu anatoa karama. Nikisema karama ndo mtaji wa Mkristo, vipawa ni mtaji wa maisha ya mtu. Inakuwa hivi. Ukimruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye maisha yako, vile vipawa ambavyo Mungu aliviweka ndani yako vinakuwa moto, vinakuwa active sana. Yaani ukiimba hapa, jirani aliyoko huko anajiuliza ni nani anayeimba? Ni nani? Kuna namna anawezesha.